Ninamzungumzia kama brother, tumeishi naye vizuri, kuna vitu vingi vizuri ambavyo ndo katuhamasisha na katuambia vitu vikubwa tu, na vile vile tutamkumbuka sana.
Pengo lake sasa kuondoka unalionaje sasa nyinyi kama wachezaji pigo lenu kivipi mnawezekana mkaendelea na bila Haruna Niyonzima?
Hapo si hatuwezi ndo kuzungumza kitu, ndo kwa sababu ndo uongozi upo, wao ndo watajua watafanya nini, ila ndo kummisi tutammisi.
Haruna, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hatua hii ya kumwaga Haruna Niyonzima. Cha muhimu tumempoteza mchezaji ambaye alikuwa ni kiunganishi kati ya wachezaji na viongozi. Cha pili alikuwa ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Yaani ni mchezaji ambaye alikuwa na kipaji ambacho hakifichiki, kila mtu amekiona katika nchi yetu hii.
Okay, wewe ni mchezaji pekee ambaye ndio umecheza naye kwa muda mrefu. Ni nini special Haruna Niyonzima alikuwa nacho kwenye kikosi hiki cha Yanga ambacho ni kipya?
Kitu alichokuwa nacho Haruna ni talent yake aliyokuwa anaiofa timu. Alafu pili, vitu alivyokuwa navyo zaidi vilikuwa vinatubeba sisi. Ni mchezaji alikuwa anaweza kuamua mechi. Yes.
Baada ya kuondoka sasa, ni kipi ambacho kama wachezaji mnabaki nacho kutoka kwake?
Ni uongozi, tumejifunza uongozi kutoka kwake, tumejifunza kuungana sisi kama wachezaji, pia kuheshimiana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tunamheshimu naye alikuwa anatuheshimu. Hayo ndio mambo ambayo tunabakia nayo ambayo alikuwa nayo Haruna Niyonzima.
Pia
Kuhusu mambo ya namba, kama mwenyewe ataniruhusu nitarisi.
jezi namba 8.
Sio tatizo, nitarisi.
Mechi ipi ambayo mlicheza kwa kiwango kikubwa ambayo unaikumbuka wewe na Haruna?
Mechi ya tunawafunga Simba 1-0.
Kwa nini?
Kwa sababu Haruna hataki upo uwanjani, anakufahamisha pia, anakwambia ingia hapa, fanya hivi, tufanye hivi, tunaweza kusaidia timu. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa namna gani wachezaji mtamuenzi Haruna kwa mchango wake kunako Yanga Africa?
Nani?
Kwa namna gani mtauenzi mchango wa Haruna kunako Yanga Africa baada sasa ya kutimka?
Haruna kama nilivyokuambia, Haruna ni mchezaji mzuri. Umeona? Kwa hiyo kama sisi wachezaji tutammiss sana, tutaendelea kummiss. Lakini nina imani kwa siku tutakutana naye.
Cha kuambia wananchi kuelekea dabi ya tarehe 25 kunako kombe la FA.
Tumwachie Mungu itakuwaje?
Kwa mnyama atakaa tena.
Tumwachie Mungu. Inshallah, inshallah. Tumwachie Mungu.
Je, kuna kitu cha tofauti mashabiki wategemee Kigoma?
Ndio, kwa sababu mechi ya dabi wao wanataka ubingwa na sisi tunataka ubingwa, si ndio? Kwa hiyo mechi ya dabi maisha yote inakuwa ni mechi moja ambayo haitabiriki. Kwa hiyo wacha tumwachie Mungu itakuwaje.